It's a beautiful day kama kawaida, naitwa Chance TZA kwenye Instagram unaweza ukanifollow pale, lakini pia ukiingia pale Twitter natumia Chance TZA underscore. Tupige story nyingi kule, lakini pia tuweze kupeana madili michongo town, lakini pia tujuzane vitu gani ambavyo tunaweza tukakaa mtaani afu tukavizungumza tukiwa tumechill na washikaji. Sasa it's a brand new session, inaitwa Stories za Kitaa na Chance. Nyuma ya kamera ndio Code Drizzy, kwenye Instagram unaweza kumfollow pale, andika code_Drizzy, lakini pia kama tayari umesha subscribe kwenye YouTube at Uni Online TV na umegusa kengele tayari kwa ajili ya kupata zile habari na matukio yote ambayo tunakuwekea kule au vipi. Sasa nipo kijiweni kama kawaida, hii hapa ni Stories za Kitaa na Chance. Tunapiga story na washikaji na tutaweka mada chini afu tutaidiscuss kwa point kadhaa, alafu mwisho wa siku sasa tutaona upande upi unaweza ukaangukia na pointi za msingi sana au vipi? Sasa mimi na wewe hatujui mada inahusu nini, lakini pia mimi nitakujuza hapa hapa nikiwa napiga story na washikaji na wanangu watajitambulisha, lakini pia tutaambia tupo kitaa gani na vitu gani ambavyo tumekuja kuvifanya leo au vipi? Jambo kubwa ni kusubscribe kwenye YouTube kama kawaida nimekwambia, unaweza kaandika pale Uni Online TV ukagusa kengele utakuwa umemaliza kazi. Mzigo wote utakuta kule, lakini pia Uni Online TV kwenye Instagram andika pale Uni Online TV, lakini pia UNFM TZ kwenye Instagram, Uni Refresh kwenye Instagram pia. Hizo zote ni social media ambazo tunazitumia kama Uni Media au vipi? Topic ya leo sasa kwenye stories za Kitaa na Chance inahusiana na kitu gani ambacho kingesimama kwenye nafasi ya mwanamke kama asingekuwepo ulimwenguni. Au vipi? Yaani ni kitu gani ambacho kingesimama kwenye nafasi ya mwanamke kama asingekuwepo ulimwenguni? Sasa leo niko na wanangu jinsia ya kiume au vipi? Naweza nikasema watoto wa mtaani au vipi? Wanaume ndo niko nao leo kwa sababu swali lenyewe kwanza linawalenga wao. Walijibu kwa upande wao wanaonaje. Lakini next time kwenye stories za Kitaa na Chance tutapiga story na kina dada pia kwa upande wao watuambie ni kitu gani kingesimama kwenye nafasi ya mwanamume kama mwanamke asingekuwepo. Wanajibu wanangu au vipi? Kitu gani kingesimama kwenye nafasi ya mwanamume, kwenye nafasi ya mwanaume kama asingekuwepo? Kina dada watacheza nayo hii hapa au vipi? Nyuma ya kamera kwa Drizzy, wanangu wako hapa au vipi? Mzee wa kazi inakuwaje?
Ah, fresh inakuwaje mzee?
Kama kaa.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Bana, mimi kwa majina naitwa Abdul Qadir, kwa jina la utani wananiita D, Mr. D.
Mr. D au vipi? Tutapiga story nyingi sana mzee. Uko poa lakini?
Ah, mimi niko fresh kabisa.
Au vipi? Bwana Chief ni aje?
Oya, show show mzee, inakuwaje?
Kama kaa.
Fresh fresh.
Bwana naona umependeza, umepiga mzigo fulani hivi safi.
Si unaelewa mzee, kijanja.
Bye. Mambo naenda.
Show show mzee.
Kwa majina?
Oh, anaitwa Adamu hapa au ukipenda unaweza ukaniita Kindai PTZ in Instagram. Yeah, of course.
Bwana mchizi kama kamaliza hivi na Instagram katuambia Kindepi TZ kwenye Instagram. Safi. Mzee wa kazi, glasi kali.
Yeah man.
Inakuwaje?
Yechu.
Kama kaa.
Kama dawa.
Kwa majina mzee?
Naitwa Rasi Mitindo.
Rasi mitindo, sio ni rasi kichwani.
Ah, Rasi Mitindo imedili sana katika mitindo yani. Yeah man.
Bwana Kodrizi umemsikia hujamsikia? Tapiga naye story anaelezea vizuri. Yaani imedili sana kwenye mitindo, sasa sijui mitindo gani ya nywele. Kanambia anaitwa Rasi lakini ana rasi. Chifu.
Oa, ni aje mzee?
Kama kaa.
Kama kawa ni yente mzee baba.
Bwana Chalia Ara.
Si ndio?
Niambie mzee.
Ah, ni yente mzee Dingi.
Kwa majina
Ah, naitwa J Malik, nikiendelea kukiwakilisha pande hizi hizi ya mzee. Si ndio?
DSM.
Naam, naam.
Twende sawa vipi? Kodrizi sasa nahisi ndo muda mwafaka ambao inabidi tucheze na kamera yetu. Twende kwenye mada yetu rasmi au vipi? Wanangu, mada yangu ya leo inahusiana na kitu gani ambacho kingesimama kwenye nafasi ya mwanamke kama asingekuwepo ulimwenguni. Au vipi? Mimi naona tufanye kitu kimoja wanangu. Kwa sababu tuko watano, mimi ndio nitaongoza mada, lakini pia kwa sababu upande wangu wa kushoto wako wawili na upande wangu wa kulia wako wawili, tucheze na pointi za msingi. Au vipi? Kitu gani ambacho kingesimama kwenye nafasi ya mwanaume kama asingekuwepo, na kitu gani ambacho kingesimama kwenye nafasi ya mwanamke, si ndio? Sasa wanangu huku sijui mtajitetea vipi, huku kuna pointi nyingine. Sasa mimi nitaanzia kwa mwanangu Chalia Ara pale. Anaambie kwanza inakuaje kwaje? Bwana mzee inakuaje?
Ni fresh mzee baba.
Bwana mada si umeisikia?
Ah, hiyo nimesikia kabisa. Kikubwa kwanza kwa upande wetu sisi kama machali nini, mimi nachoona ambacho kingesimama kwenye upande wa mwanamke kama asingekuwepo, cha kwanza ni pesa. Sawa? Alafu cha pili Ni ibada tu mzee Mdingi. Hamna kingine hapo.
Hamna kingine.
Hamna kingine.
Sawa, mwanangu amenipa pointi hiyo. Amekwambia kitu ambacho kingesimama kwenye nafasi ya mwanamke kama asingekuwepo ni pesa tu na imani. Pesa tu na imani. Namaliza pointi kwa ndugu yake pia. Mzee, kitu gani ambacho kingesimama kwenye nafasi ya mwanamke kama asingekuwepo ulimwenguni?
Yeah man. Mimi naona ni uasilia, reality.
Uasilia reality.
Yeah man.
Kivipi labda?
Yaani kwa mfano sasa hivi kuna wanawake sio, katika karne hii kuna fakes nyingi sana, ubisho, vitu kama hivyo, yani mtu ana fake muonekano kwa sababu ya mwanamke. So unajua kitu kama hicho. Yeah man.
Rasi mitindo.
Yeah man.
Alright, sasa umesikia kwamba kuna watu wanafeki kwa sababu kuna wanawake. Watu wanafeki kwa sababu kuna wanawake.
Yeah, ni kweli hicho anachozungumza ni kweli, na unajua kwa sababu mwanamke amechukua nafasi kubwa sana katika hii dunia. Unajua mwanamke ni pambo kama pambo katika dunia. Kwa mtu ili aweze kustick yeye kama yeye aweze kuonekana mbele za watu katika jamii. Unajua mwanamke tumeumbiwa na mwanamke yupo kwa ajili yetu. Kwa hiyo sasa inapokuja kwamba mwanamke asingekuwepo katika hii dunia, da ise kwanza hiyo noma sana mzee.
Mambo hayaendi.
Hiyo noma sana, mambo yasingeenda kabisa, kwa sababu tunatakiwa kujua kwamba Mwenyezi Mungu kuumba mwanamke na mwanaume hakukosea kabisa. Unajua? Sasa kama tayari alishaumba mwanamke katika hii dunia na ameletwa kwa sababu kwanza tusingezaliana, jambo la kwanza tukao kujua. Jambo la pili, mimi mwenyewe sidhani kama ningekuwepo mpaka leo hii, kwa sababu bila mwanamke there is nothing, unajua? Yeah, kwa hiyo tunatakiwa kujua kwamba kama asingekuwepo mwanamke katika hii dunia, basi hata sisi tusingekuwepo, hata hiyo mic usingeshika mzee. Kwanza tungetoka katika tumbo gani, unajua? Kwa hiyo tunatakiwa kuangalia sana hili swali, aisee, liko konki sana, yani conscious, unajua?
Kabisa.
Lakini tunatakiwa kujua tu kama mwanamke asingekuwepo, kwanza sisi wenyewe tusingekuwepo katika hii dunia. Mzee, tungekuwepo.
Subiri. Ngoja kwanza.
Hebu niambie tungekuwepo kivipi kwanza? Unajua, kwa sababu lazima uchekeche akili. Unajua hichi kitu ujue kimesimama. Kama mwanamke asingekuwepo, ndugu yangu, dunia kwanza yenyewe ingesimama. Tunatakiwa kujua.
Chali, subiri kwanza kabla sijaja kwa mwanangu pale. Chali anataka kumpindua mwanangu hapa. Hebu niambie mzee, point yako ni ipi hapa?
Yaani kiukweli tungekuwepo, sababu binadamu wa kwanza unamjua mamake. Yaani ina maana kwamba Mungu alimuumba. Ina maana kwa hiyo kwa wote hapa tuliokuwepo hapa hivi angetuumba wote. Tungekuwa hamna uzaliano ile sijui useme mwanamke kakuzaa nini. Angekuumba tu moja kwa moja na kushusha duniani unafanya harakati zingine.
Oh, na hii mada yenyewe inaonekana. Hii mada yenyewe, hii mada yenyewe. Yaani kwamba wewe bwana wewe ungeshushwa hapa duniani afu endelee na mitikasi yako.
Yeah man, of course. Sure, for sure. Yeah, ndio maana nikasema kwamba kungekuwepo na reality, yani uasilia kivipi? Yani kwamba kwa mfano si wanaume sasa hivi, kuna baadhi ya wanaume sasa hivi unakuta mwanaume kwamba akitaka kutoka inabidi aoge, apige perfume na nini, si unajua? Lakini kama tungekuwepo wote ma gentleman, si unajua? Yani harakati kama hizo singekuwepo. Yani mtu unaweza ukavaa raba hata wiki 6, si unajua, afu baridi tu.
Mzee, umesikia hiyo? Hebu niambie mwanangu. Yako imekaaje? Kitu gani ambacho kingesema kwa nafasi ya mwanamke kama asingekuwepo?
Ya, labda mimi niongelee kwenye kitu kwa mfano labda masuala ya starehe, si ndio? Mimi kwenye masuala ya starehe ningesema kitu ambacho kinge replace mwanamke, mimi nahisi labda sanaa, yani vipaji. Kwa mfano mziki, umeona, mpira. Unajua mtu mwingine anakuwa ana enjoy sana kwenye kusikiliza mziki, kucheza mpira, PS zile, tofauti na nini na mtu ambaye anapenda nini wanawake. Sasa kwa upande wangu mimi hapa nafikiria labda kwenye sanaa vitu kama hivyo hapo vinaweza vikamreplace nani mwanamke. Asingekuwepo, vingekuwepo hivyo hapo, ingekuwa nini ni fresh tu.
Kwa hiyo mzee, unataka kuniambia kwamba kwa nini kwanza kabla sijaendelea, kwa nini umeamua kuchagua upande mmoja wa starehe tu?
Yeah, of course, kwa sababu ukiangalia dhamira ya mwanamke kuumbwa ni kumliwaza nani mwanaume. Umeona, ndio maana nikacheza kwenye hiyo engo ya nini ya starehe, kwa sababu ukisoma kidogo hata vitabu vya dini unaambiwa baada ya Adam kuonekana mpweke, si akavutwa nani? Akavutwa Hawa. It means Hawa ameletwa kwa ajili ya kumpa faraja nani? Kumpa faraja mwanaume.
Sasa nadhani subiri, nadhani kuna mtu yuko mtaani labda hajui maana ya starehe. Kwa hiyo ukimconnect vizuri starehe na swali la kitu gani ambacho kingesema kwa nafasi ya mwanamke atakuelewa vizuri. Tuambie kwanza starehe ni nini kwa maono yako, kwa sababu kila mmoja ana definition yake ya neno starehe.
Oh, starehe. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema starehe ni kitu ambacho kinampa furaha mtu. Umeona, na faraja. Kwa hiyo labda kwenye point ya kusema mwanamke kama ni starehe, sijamaanisha kuwa labda anatumika vibaya, no. Nimaanisha kuwa ni mtu ambaye anatumika kuliwaza mtu mwingine ambaye ni mwanaume. Sasa kwenye pointi yangu ya kama wanawake wasingekuwepo kitu gani kinge replace, mimi nimeongelea kwenye engo ya faraja. Kwenye engo ya faraja mwanamke ile asingekuwepo, vingekuwepo mziki, labda michezo mingine au ingeweza kufanyaje kureplace hiyo kitu.
Alright, sasa wakati nakusikiliza wewe, wakati tunapiga story, kuna mwanangu hapa alikuwa kama anataka kukudefend fulani hivi. Iko vipi mzee?
Tukiingia katika swala la imani, kama asingekuwepo mwanamke basi ingekuwepo pepo, yani paradise. Yani kwamba manake zisingekuwepo dhambi, kwa sababu dhambi zote zimetokana na mwanamke. Kwa hiyo mwanamke asingekuwepo, yani kwanza ingekuwepo pepo tu, yani kwamba sisi wote ingekuwepo shangwe. Yeah man.
Kwani ina maana wote tungekuwepo sisi
Yani tungekuwepo magentleman kama nilivyoongea awali, sio? Yani akina Adamu ya na watu ingekuwepo kwenye wasilia.
watu wa fake maisha?
Yani kwamba tungekuwepo peponi bila mwanamke, ingekuwepo shangwe, hamna ushawishi. Si unajua? Yani kwamba mtu anafanya kila kitu kwenye asili yake, kile kitu ambacho anakiwaza ndio anachokifanya. Mwanamke amekuja kuletwa kama challenge kwenye dunia. Yani kila anachokiona sasa hivi kwenye dunia, anachokiona kwamba sasa hivi kinagonga vichwa vya wanaume wengi ni mwanamke kasababisha. Kwa hiyo mwanamke ni challenge. Maana yake asingekuwepo challenge ingekuwepo hamna.
Bwana, mimi najaribu ku connect mawazo ya washikaji zangu kitaani. Kumbuka hii hapa ni stories za kitaa na Chance au vipi? Nyuma ya kamera anaitwa Kodrizi, anafanya kazi nzuri kabisa kuonekana wote sisi hapa ndani sio mchezo, unajua. Tuko mtaani alafu design fulani hivi wanangu wamepoa, afu fresh tuenda sawa. Sasa hii mada ina vitu vingi vingi sana. Najaribu kuwaza majibu nitakayopata kwa kina dada ambapo tutakuwa tunapiga stories za kitaa na Chance kuhusiana na kitu gani ambacho kingechukua nafasi ya mwanaume kama asingekuwepo ulimwenguni. Kwa sababu hapa napokea pointi nyingi sana sana sana. Watu wasingefeki maisha unaambiwa. Yaani kama mwanamke asingekuwepo, maana kuna wanangu mtaani wangekuwa real sana. Hivi ni kweli? Mwanangu. Bado mnaambie mwanangu kitu gani ambacho unaona kingesimama kwa nafasi ya mwanamke? Bado mada inakuwa na pointi nyingi sana. Hem, twende.
Yeah, sure, ni kweli unachozungumza. Unajua, dai hii noma sana. Unajua kuhusu mwanamke, mwanamke bana amebeba mambo mengi sana katika hii dunia. Kwao nahisi kwamba tunge lose kwa vitu vingi sana. Sijui kama unanielewa nikiwa namaanisha kuwa bila ya mwanamke katika hii dunia, nilishasema hapo mwanzo, there is nothing. Yaani mwanamke ndio kila kitu. Unajua eh? Kwanza tusingetafuta pesa, tusingefanya chochote yani. Unajua watu wanaua, wanakaba, wanafanya kila aina matukio, yani events zote ambazo unaziona zinatokea ambazo ni negative ni kwa sababu tu ya mwanamke. Unajua mwanamke amebeba value kubwa sana katika hii dunia.
Mwanamke amebeba value kubwa sana katika hii dunia. Yes, mwanangu, inabidi tugusie sasa kwenye mada yetu kwa sababu majibu yamekuwa ni mengi, point ni nyingi sana au vipi? Naomba uniambie sasa ni kitu gani ambacho kingine unaona kingesimama kwenye nafasi ya mwanamke kama asingekuwepo.
Mi kwa kufikiria mi nahisi nitaenda labda kwenye kuelezea labda hii mada. Unajua utakuwa uguse sehemu nyingi. Kwa mfano mimi nimegusa sehemu za burudani, si ndio? Natakiwa uguse kwenye nyanja nyingine labda za mahusiano. Labda mi nahisi labda urafiki wa kweli baina ya wanaume na wanaume. Umeona? Inaweza ikawa sababu pia ya kusababisha yani hawa wanawake wasiwe na thamani hapa, hata kama wangefanyaje wasinge kuwepo. Kwa mfano, kuna vitu vingine sio lazima mwanamke awe anavifanya. Washikaji tu, ile support ile, si unajua ile support ya washikaji inaweza kukufanya labda ukafika mbali hata mwanamke pia asiwepo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona pia washikaji pia wana part kubwa sana zaidi hata ya wanawake wakiwepo, unaelewa hiyo?
Okay. Sasa sijui itakuwaje mwanangu. Kuna kitu ulitaka kuzungumza eh?
Yeah, sure. Kuna kitu nitaka kuzungumza. Ni kwamba nilikuwa nimeikata kusema kwamba unajua mwanamke amebeba value kubwa sana katika hii dunia. Nikiwa na maana hata tukija katika swala zima la burudani, yani hizi entertainment zote, labda tuingie katika swala la burudani. Kwenye swala la music, unajua watu wengi tunapenda sana kusikiliza music na nini, ya vitu kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo kwamba hata zile video queen, yani hata zile sijui video, unajua nyimbo zinatoka nyimbo na testi tofauti tofauti. Mfano kwenye video ya nyimbo kuna kuwa na nini vixen wale, sawa, vixen, yani nyimbo zisingependeza. Mwisho tungekosa ladha.
Unadhani nyimbo zingekuwepo kama mwanamke asingekuwepo?
Yeah, of course lazima vingekuwepo, ni vitu ambavyo viko katika mind za watu, unajua eh? Of course tukizungumzia tunamzungumzia mwanadamu halisi. Sasa unataka kuniambia kama mwanamke asingekuwepo basi hata music nini vitu vyote visingekuwepo? Sio kweli. Umeona? Kwa
Sawa, ngoja narudi kwako. Hivi unadhani mwanamke asingekuwepo masuala ya muziki haya yangekuwepo kweli? Miziki, burudani hizi vingekuwepo?
Ya, vingekuwepo. Mziki ni hisia. Mziki ni hisia ambazo anazo mtu anapozitoa kwa wengine kwa mpangilio wa biti, vina na mizani, unakuwa ni mziki.
Turudi darasani. Twende sawa, eh?
Turudi kwenye mada. Mimi binafsi uzalishaji ungeongezeka, kwa sababu sasa hivi wanaume wengi wamekuwepo wadhaifu kwenye utafutaji kutokana na wanawake kwa kuendekeza mapenzi.
Twende kazi, twende kazi.
Unakuta mwanaume amefika muda kwenda kazini, sasa nguo zimewekwa kwenye maji, unafanyaje? Hebu niambie sasa, wewe ndio mwanaume unafanyaje? Mwanamke hataki uende kazini, anataka mkae ndani. Uone kama uzalishaji mali unapungua.
Chalia ara. Sogea karibu hivi tuzungumze. Sasa mwanangu, unasikia mwanangu ananiambia kama mwanamke akiwepo analeta changamoto nyingi sana, haswa majumbani, kwenye masuala ya kuloweka nguo atake mbaki wote ndani. Kwako imekaaje?
Hilo swala ni kweli, sawa. Afu unakuta mwanaume unafanya kazi, mshahara wako mdogo. Yaani ni sasa unaonga laki unatumia mswaki wa 100. Hicho kitu ni kibaya msa. Haifai.
Haifai, yani unaonga laki unatumia mswaki wa 100. Chalia ara naye. Sawa. Okay. Let's get back in point. Kwenye Instagram pale tupige story nyingi sana. Mada yetu inahusiana na kitu gani ambacho kingesimama kwenye nafasi ya mwanamke kama asingekuwepo. Tupige story nyingi sana, tuandikie kupitia kurasa yetu ya Instagram @UniOnlineTV, lakini pia unaweza kuniandikia kupitia ukurasa wangu wa Instagram @ChanceTZA kwenye Instagram, lakini pia Twitter andika ChanceTZA afu weka ile underscore, tukapiga story nyingi sana kule. Mada ni nzito sana. Hii mada itabidi story za kitaa na Chance izunguke sehemu nyingi sana, tupate pointi, zile pointi tofauti tofauti kutoka mitaa tofauti tofauti, lakini pia tukusanye idea za vijana, idea za watu kuhusiana na hii mada ambayo ni nzito kweli kweli. Yani tunaweza tukaongea hapa mpaka kesho kutwa kiukweli. Mimi nataka nipitishe mic nipate pointi mbili mbili kwa kila mmoja, alafu then tutajua tunamalizaje hichi kitu au vipi. Ni stories za kitaa na Chance TZA. Nyuma ya kamera naitwa code_Drizzy kwenye Instagram, hivyo hivyo kama nilivyokutajia, andika code_Drizzy. Chief, tupatie madini kadhaa kuhusiana na nani angesimama kwenye nafasi ya mwanamke kama asingekuwepo. Let's finish this. Tumalize huu mchezo kwanza.
Ah, okay. Issue ni kwamba unajua siku zote wanawake wanakuwa ni source ya conflict. Si unajua? Yaani ukifuatilia ugomvi unaotokea ni sehemu zote, baa, sijui wapi, umeona? Source siku zote inakuwa ni nani? Ni mwanamke. Kwa mwanamke ana play part kubwa sana kwenye maugomvi, kwenye yani scenarios tofauti tofauti ambazo zinasababisha kutokuwa na amani. Unaona? Mimi nadhani mtangazaji wewe mwenyewe ni shahidi. Unaenda clubs, si unajua zile clubs unakuta watu wanagombana, lakini ukiangalia chanzo nini utasikia kuna manzi bana yule pale, mimi namlipia manzi yangu hapa masavana ya kutosha na kuja mlamba lipsi kama hivi, afu anakuja anamchukua tu. Unaona? Kwa hiyo ukiangalia kitu kama hicho hapo unaona kabisa mwanamke hapa ndo nini, ndo chanzo cha nini, cha kila kitu. Kwa hiyo inamaanisha kuwa mwanamke asingekuwepo kungekuwa kuna amani sana.
Mwanamke asingekuwepo kungekuwa na amani sana. Nataka kumalizia malizia, tumalize mchezo maana nikitoka kwako sirudi tena.
Yeah, alafu nakuja kwenye ile point ya kusema kuwa labda eti kusingekuwepo mwanamke asingekuwepo kusingekuwepo na mziki. Mimi nasema hapana. Kwa sababu gani? Tunakuja unachukulia mfano labda reggae. Unajua most of watu wanaoimba reggae siku zote ni wanaume. Nadhani
Una subiri kwanza, unadhani labda mwanamke asingekuwepo mwanaume angekuwa na uwezo wa kuimba reggae?
yeah, of course, kwa mfano labda umchukulie mtu kama Lucky Dube au Bob Marley, walikuwa wana preach labda umoja wa watu, lakini umoja wa watu haimaanishi kuwa wana preach kuhusu nini? Mapenzi. Unapata nyimbo kama One Love, sona ni nyimbo ambayo inaelezea umoja tu, si ndio? Issue kama kuna mwenzangu hapa alisema masuala ya video vixen. Kuna kundi moja lilikuwa linaitwa Madilu System enzi hizo. Hilo kundi lilikuwa linaongozwa na wanaume tu. Umeona? Alafu ilikuwa lina vibe la kutosha.
Kwani mwanangu umeoa au una vipi?
Ah, kwa sijaoa ila baby mama yupo kama kawa.
Unadhani asingekuwepo baby mama wako maisha yangekuwaje kwako?
Yeah, of course if kama ingekuwa ni nature yetu yani kutokuwa na wanawake, maisha yangeendelea. Lakini ukirudi kwenye uhalisia, wanawake sio wapo, kwa lazima utakuwa naye. Lakini kwa mfano akiondoka, ndio maana nikakutajia mwanzo kuwa kuna vitu ambavyo vitamreplace, kwa mfano mziki, umeona? Kwa mfano nikupe mfano kidogo. Ukiwa umegombana labda na bibi mama, si ndio? Kitu ambacho kitakutuliza wewe ni mziki, kwenda sijui kuswim, umeona? Inamaanisha kwa hivyo vitu vikikuwepo, hata mwanamke akiondoka inakuwa nini? Hakuna ulazima wewe kurudi.
Twenzetu kwenye mada mzee.
Okay, sawa. Naomba nizungumze pointi za msingi ambazo zinaweza zikaigusa sana hii mada. Unajua hapa nafikiri jamii nzima inatusikiliza, watu wanatutazama. Ni kwamba kama mwanamke asingekuwepo katika hii dunia, ni kitu gani kingesimama instead of woman? Unajua mwanamke, narudia kama mwanzo nilivyosema kwamba mwanamke amebeba value kubwa sana katika hii dunia. Hilo tunatakiwa kulielewa. Jambo la kwanza. Moja kati ya value ambazo yuko nazo mwanamke, kwa sababu hata katika kuna nyimbo moja nilishai kusikia, alikuwa anasema, ilikuwa ni reggae, nafikiri ilikuwa ni reggae, alikuwa anasema kwamba no woman no cry. Kwa hiyo kama asingekuwepo mwanamke katika hii dunia, kusingekuwa na dhambi. Unajua source of dhambi ni mwanamke. Vitu vyote ambavyo tunaviona ni negative katika maisha, watu kufilisika, watu kufanya nini, watu kuua, kukaba, kuchinja, kufanya, yani vyote watu wana fight kwa sababu ya family. Unajua, kwa ndio maana nasema kwamba mwanamke ana value kubwa sana katika hii dunia.
Okay. Mwanangu Rasi Mitindo.
Yeah man.
Twenzetu kwenye mada sasa, imekaa vipi kwako?
Yeah man. Kwangu mimi naona ukweli ungesimama, umbea ungetoweka.
Kweli ungesimama umbea ungetoweka.
Yeah man.
Mamaliza.
Yaani maana yake umbea mwingi sana unaenezwa na wanawake kwa sasa hivi. Wanaume wanaiga tu baadhi, au sio? Lakini asili ya umbea ni mwanamke. Jambo lingine mimi naloona kwamba wakunga asingekuwepo, maana mtoto asingezaliwa. Yeah man.
Au vipi? Bana ni story za kitaa na Chance, anaitwa Rasi Mitindo mwanangu huyu hapa. Story zake ni nyingi sana na anatoa point kweli kweli. Sasa chalia ara, tunamalizaje mada yetu mzee?
Kwanza tuende kwa jamaa pale ambao amesema mwanamke ana value kubwa sana. Hatujamkataa, ni kweli, ila kwa mada inavyosema asingekuwepo kitu gani kingesimama? Sawa? Mwanamke asingekuwepo kwanza, maendeleo angekuwepo mzee. Sababu angalia mambo mengi wanaume hatufanyi kwa sababu ya mwanamke. Mi nianze kufanya maendeleo yangu, sijui nijenge, sijui nifanye nini, lakini nashindwa kufanya hivyo vitu kwa sababu ya nani? Oh, sijui baby nitumie nini nini. Unashindwa, unajikuta mwisho wa siku mzee baba umetoa hela zote mzee. Kama mwanzo nilivyokuambia, unaonga shilingi ngapi?
Unaonga laki unatumia mswaki wa 100.
Hilo ndo tatizo mzee. Ila angekuwa hayupo, mbona maisha sasa kama si wazee ambao tunapenda nanili mamizigo kama haya, utanao mandinga yangu ya kutosha, ni bata tu mwanzo mwisho.
Kwa chuma lako ili nyumani.
Hilo sijaelewa hapo.
Chuma hapo nyuma yako.
Hapana.
Au vipi?
Si hatufeki mzee.
Sisi
Hatufeki maisha.
Bwana, ni story za kitaa na Chance TZA. Nyuma ya kamera anaitwa Codrizi. Nimepiga story na wanangu na of course story za kitaa na Chance lazima ipite mtaani kwako kwa sababu hii mada ni kubwa sana. Mimi nataka nipite kwenye mitaa tofauti tofauti, alafu tuweze kupiga story na washikaji tuweze kujua hii mada wameichukuliaje na wanaipokea vipi. Lakini pia tunajaribu kukusanya mawazo tofauti tofauti. Inakuja kwa wanaume na kuja kwa wanawake. Kwa hiyo wanawake pia mtawasikia kupitia hapa Online TV watatoa pointi gani na wataizungumziaje mada ya kwa nini ama ni kitu gani kingesimama kwenye nafasi ya mwanaume kama asingekuwepo. Nimepiga story na washikaji hapa na of course wao wamezungumzia mada ya ni kitu gani ambacho kingesimama kwenye nafasi ya mwanamke kama asingekuwepo, na majibu umeyasikia, na wewe utuandikie kupitia kurasa zetu za kijamii YouTube at Unioline TV, subscribe pale, lakini pia gusa kengele kwa ajili ya kupata taarifa zote na matukio ambayo tunakuwekea kupitia Unioline TV. Lakini pia Instagram tunatumia Unioline TV, andika Unioline TV pale Instagram, lakini pia andika UNFM TZ, andika Uni Refresh, lakini pia ni follow kwenye kurasa zangu za kijamii at Chance TZA kwenye Instagram, lakini pia YouTube andika Unioline TV. Nyuma ya kamera anaitwa code_Drizzy. Ukiandika code_Drizzy hivyo hivyo kwenye Instagram utakuwa umempata. Hii hapa ni stories za kitaa na Chance. See you next time, next session.